Sekta ya uvuvi mchango wake ni mdogo sana katika pato la taifa. Sekta ya uvuvi mchango wake ni mdogo sana katika kipato cha mvuvi mwenyewe, kwa sababu wanavua kizamani. Sasa Mheshimiwa Rais alichokifanya ni kuonyesha mfano wa namna gani wavuvi mnatakiwa kuvua samaki katika maeneo yenu. Ndio maana akaja na mpango wa kugawa boti za mkopo kwa ajili ya wavuvi, na baadaye zoezi hili, na kwa kuwa ameshatoa boti 160, zoezi hili ni endelevu. Sasa zoezi hili limeanza na boti 160. Baada ya boti hizi zitakuja zingine tena, na nifurahi kuwajulisha Mheshimiwa Rais amekubali kuongeza boti zingine tena katika maombi yale watu 300 waliokwisha omba. Kwa hiyo hapa kama mliomba watu 14, maana na leo zimetoka 4 katika mkoa huu, maana yake zile 10 na zenyewe ziko njiani zitakuja kwa ajili ya wale wote walioomba na mtapatiwa boti hizo. Lakini malengo ya Mheshimiwa Rais ni yale yale, kwenda kuifanya sekta ya uvuvi isiwe tegemezi. Maanake sisi sekta ya uvuvi mpaka leo hatujafanya kile kinachotakiwa kufanyika katika maziwa yetu yanayotuzunguka. Tuna maziwa mengi, tuna ziwa Tanganyika, tuna ziwa Rukwa, tuna ziwa Nyasa, tuna ziwa Victoria na tuna bahari ya Hindi. Lakini huwezi amini, katika taifa letu bado tunaagiza samaki kutoka nje ya nchi. Sasa Mheshimiwa Rais katika maelekezo yake ametupa maelekezo mimi na Mheshimiwa Waziri, hataki kusikia nchi bado inaagiza samaki kwa sababu ya kushindwa kuzalisha samaki. Maelekezo aliyoyatoa ni kuhakikisha tunazalisha samaki kwa kuwawezesha wavuvi. Wavuvi wetu hawa wawezeshwe ili waweze kuzalisha samaki wa kutosha, na hao samaki wawe na tija kwa taifa, na hao samaki wawe na tija kwa wavuvi wenyewe.
Na mimi nitoe ahadi kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba tupo tayari kuipokea boti, tupo tayari kwenda kuitumia kuvua samaki, tupo tayari kwenda kuitunza na kuilinda ili iweze kudumu kwa muda mrefu, na inapoharibika tutaweza kuikarabati na kuitengeneza kwa kadri ambavyo maelekezo yatatolewa na ofisi yako.
Sisi wana wa Nankanga, chama cha FMCOS, hatuna cha kusema sana, lakini pia tunaomba utufikishie salamu zetu kwa Rais mama yetu Samia Hassan Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwa na jicho la mwewe, kwa kututambua sisi wavuvi wa hali ya chini kabisa, kutuweza kutupatia mradi mkubwa au mkopo mkubwa kabisa katika eneo letu. Tunamwahidi mama tuko nyuma yake, tutafanya kazi pamoja na yeye kwa kushirikiana naye, lakini tumwahidi 2025 mitano tena. Asante sana.